Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika majengo ya KICC ambapo shughuli ya kuwasaili wale makamishna ama wale ambao wangependa kuwa makamishna wa tume ya IEBC leo hii imeingia siku ya sita, na bila shaka aliyekuwa mbele ya jopo hilo leo wakati huu ni Juliana Cherera ambaye bila shaka tu anaeleza wale ambao wanamhoji tu kuhusiana na kile ambacho atafanya kuhakikisha kwamba tume ya IEBC inarejesha ile imani kwa Wakenya. Baadhi ya masuala ambayo amekuwa akizungumza ni kuhusiana na kujieleza tu kuhusiana na kura ambayo imeharibika, pengine ni kura ipi, na vile vile ni juhudi zipi ambazo ataweka kuhakikisha ya kwamba anakabiliana na ufisadi katika tume ya IEBC. Jambo lingine muhimu ambalo amegusia pale ni kuhusiana na ule umuhimu wa kuelimisha umma kuhusiana na haki zao wakati wa uchaguzi, na Juliana tu amesema ya kwamba kile ambacho atafanya ni kuhakikisha kwamba njia bora ambayo atatumia ni kupeleka ile shughuli ya usajili wa wapiga kura katika maeneo kama vile wale kina mama wa kuuza mboga, kuwatafutia tu mahali ambapo wapo ndiposa wapate kuelimishwa kuhusiana na haki zao. Na hivyo basi, mtazamaji, mjadala huo tunazidi kuandaa hapa kwenye studio na kuchambua yale ambayo yanaendelea wakati wa mahojiano hayo, manake hapo awali Joseph Kang'ethe vilevile alikuwa amefika mbele ya jopo lile, na ni mahojiano ambayo yatakuwa yanaendelea hadi wiki ijayo, na tutakuwa tunakuletea moja kwa moja hapa kwenye Tamrini na vilevile hapa kwenye KBC Channel 1. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, hapa kwenye studio niko naye Milly Lwanga ambaye ni wakili. Karibu sana Milly Lwanga, tuendelee na huu mjadala kuhusiana na yale mahojiano ya kutafuta tu makamishna wa tume ya IEBC. Na pengine tukianza, ningependa tuanzie pale kuhusiana na kuelimisha umma. IEBC katika miaka ya hapo awali, unaona ya kwamba imekuwa ikitumia njia bora zaidi katika kuelimisha umma kuhusiana na sheria za uchaguzi na hata haki zao wakati wa shughuli ya uchaguzi?
Kwa kweli hapo ndio mali kumekuwa na pengo kubwa sana kwa hiyo kazi ya IEBC, kwa sababu ukiangalia tangu pale awali imekuwa ni kazi ngumu sana kwa IEBC kufunza ama kufanya ile civic education. Wakati nafikiri ilikuwa miaka gani, 2002 ndio tulipata kama IEBC pamoja na zile civil society organizations walikuwa wameweka pamoja katika ile program ambayo ilikuwa inaitwa kwa kimombo GJ Laws. GJ Laws ilikuwa ile program ilikuwa imeleta serikali na civil society organizations pamoja, alafu kulikuwa na ile basket funding, so pesa inawekwa kwa nini moja, alafu inagawanywa na kila mtu anajua nani anafanya kitu gani. Hapo ndio tuliona civic education ikitendeka kidogo, lakini baada ya hapo 2007 watu walilalamika wakasema kukuwa na ile civic education. 2013, 2017 tumeona hakukuwa na civic education hata. In fact 2017 IEBC walikuwa wakienda kwa zile meetings ama zile conferences za civil society organizations, na pale ndio wale communications officers wao walikuwa wakizungumza na watu hao wenyewe hawakuwa na ile program wamepanga ya civic education. So itakuwa ni kazi kubwa sana kwa sababu lazima IEBC ndio watu wanaelewa, ndio watu wanaamini, ndio watu wanajua. Lazima ni hao ndio waende wakazungumzia wananchi, waeleze ni nini, kwa sababu wananchi wakisikia watu wengine wanadhania kwamba watu labda wana lengo fulani, labda wanajaribu kuuza sera ya chama fulani ama ya mtu fulani. So labda saa zingine watu hawaamini kabisa, lakini ikiwa ni IEBC watu wanajua hiyo ni kazi yao, so ni kitu muhimu, ni kitu kubwa lazima wafanye. Na hata nafikiria ndio maana wamekuwa wakiuliza Wakenya ambaye wanataka kuwa makamishna kama wanaweza kuzungumza kwa Kiswahili, kwa sababu wanataka kujua kama wataweza kuzungumza na wananchi, wawaeleze kwamba nini inatendeka pale, hiyo ni by election ama ni election kubwa, na ni nini inatakikana kwa mwananchi, na ni wakati gani watafungua pale ile station na kadhalika.
Bila shaka tutakuwa tunarejelea hiyo kauli kuhusiana, maanake ni swali ambalo limejitokeza kwa muda. Yule kamishna pengine anatakiwa azungumze kwa Kiswahili lakini anashindwa. Hivyo basi tutazidi kuzungumza kuhusiana na ule umuhimu wa kufahamu lugha ya taifa wakati ambapo unataka kushikilia afisi kama ile. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, ningependa tupumzike kidogo, kisha tutarejea hapa kwenye studio. Leo.
Hii nazungumza naye Milly Lwanga ambaye ni wakili. Tunajaribu tu kuangazia yale ambayo yamekuwa yakijiri pale katika majengo ya KICC ambapo shughuli ya kuwasaili au wale makamishna ama wale ambao watakuwa wanashikilia nafasi ya makamishna wa tume hiyo inaendelea. Kwa sasa tupumzike kidogo.
Tunajua pale ndani ya IEBC kuna yule mwenyekiti ambaye ndio voice ya hiyo commission. So sana sana utapata kwamba sio kila commissioner lazima azungumze ndio watu wasikie kwamba ni IEBC imezungumza, lakini pia wakati IEBC inafanya ile kazi yake, sio chairman peke yake ama mwenyekiti peke yake ambaye ataenda kila kona ya Kenya akizungumza. Ndio maana tunachagua wale makomishona wa saba. So lazima wale makomishona wataenda na wakiwa pale nje, au ndio watakuwa ile face ya IEBC. Watu wakiona commissioner watajua kwamba kuna commissioner pale. Na pia ni kweli kwamba wataajiri watu katika communications department ambaye watajua njia ya kuzungumza na watu na wataelewa hizo lugha. Na pia wanaweza kuwa na pale kwa ground, kwa sababu IEBC wako na ofisi kila mahali Kenya. Watakuwa na wale watu kwa ground ambaye labda tunaweza zungumza lugha ya ambaye inaeleweka sana katika hiyo constituency ama hiyo area. Lakini unajua kuna ile muhimu ya kusikia sauti ya yule ambaye ndio representative ya hiyo commission. So ndio maana labda wanakazia kidogo kusema lazima hata unaweza kusalimia watu, unaweza ukawaambia ile key message, hata kama utaichanganya na kizungu kama vile mimi nafanya hivi, lakini bora unaweza kuzungumza upatie wananchi hiyo message, wajue kwamba kweli kile ambaye wale staff wa IEBC watakuwa akisema ni kile ambaye commission, kwa sababu wanajua wale commissioners ndio advisory body, ndio policy body ya hiyo tume yote. So wanajua kwamba commissioner akizungumza ni kweli, na commissioner akisema unaweza ukamfuatilia. Unajua staff akisema, saa zingine watu watasema labda sio ile stand ya IEBC, lakini ikiwa ni commissioner watajua hiyo ni commissioner wamezungumza kama makomishona na wakasema hii ndio njia ambayo tutaendelea mbele tukienda katika hii uchaguzi, kama ni by election ama ni general election. Ndio.
Umeibua swala muhimu kabisa kuhusiana na wale makamishna kuweza kujieleza, na ningependa tu turejelee yale mahojiano ambayo tumekuwa tukishuhudia. Unapoangalia kuna wale ambao wanapozungumza, wanapoulizwa maswali wanajieleza vyema bila kusitasita, ama ikiwa hafahamu kitu anasema ya kwamba hilo sifahamu. Lakini unapoangalia vile vile kuna wengine ambao wanaulizwa swali unaona ya kwamba anasitasita na wasiwasi. Na unapokumbuka wakati wa chaguzi za hapo awali ni kwamba kamishna anapokuja kutoa taarifa kuhusiana na uchaguzi, pengine matokeo, ikiwa ana sita sita, pengine leo aseme ya kwamba fulani ameshinda, kesho aje aseme sina uhakika nani ameshinda, ghasia pengine zinazuka. Pengine huo ndio umuhimu wa wale makamishna wanaosailiwa kwa sasa hivi, wawe na ule uwezo wa kujieleza vyema na wawe na msimamo thabiti.
Ni kweli, kwa sababu kumbuka wakati wa election ni high potency time, ni wakati kuna tension na unajua kila kitu mtu amefanya, hata ile body language watu wanasoma, wanasema walikuwa wamekaa kwa njia gani, uliona jinsi alikuwa anazungumza, uliona wale watatu wamekaa kando na wale wengine, watu wanasoma vitu mingi katika kile kitendo. Na pia kumbuka, nafikiria ilikuwa ni general election ya 2013 wakati tulikuwa pale Bomas na commissioner moja akakuja na akasoma, alafu tena akakuja akarudia akasema kwamba ile ya kwanza ilikuwa makosa na ile alisoma ya pili ilikuwa tofauti sana na ile ambayo alikuwa amesoma ya kwanza, na ikaleta shida.
Makosa inaweza ikatendeka, lakini ikaleta shida, lakini angekuwa ni mtu ambaye anaweza kujieleza, kwa sababu kila mtu anaweza kafanya makosa. Hata kama mimi saizi nimefanya kosa na nikasema pole, unajua ni vile unasema, vile unaongea, mtu anaweza kakuangalia na kaona kwamba ni ya ukweli kweli, umehuzunika na hiyo kosa ambayo imetendeka, ama labda ni mchezo unachezea watu. So ni vitu mingi ambaye hii panel ambaye wanafanya interview lazima waangalie kuhakikisha kwamba wamejaribu ile iwezekanavyo kuhakikisha kwamba wametupatia wale makomishona ambaye tutaweza kuwa na haki nao, wale ambaye tutawatambua na wale ambaye tutakuwa na trust, tukisema kwamba labda this time tutakuwa tumeipata right. Kwa sababu hatutaki wale makomishona ambaye wataenda kuresign. Tunataka wale ambaye wataenda pale na wafanye kazi, na wale ambaye tunaweza tukawaamini, na wale ambaye wakizungumza Wakenya watasikiza, na wale ambaye watakaa pale ngumu wahakikishe kwamba kile ambaye tunataka kama Wakenya tumeipata. Tumepata general election ambaye koti haitasema kwamba kuna systemic shida, kwa sababu wakiingia pale wahakikisha kwamba kila commissioner ameshikana na department fulani kuhakikisha kwamba hiyo department imefanya kazi yake kwa njia sawa. Ndio maana hata tunaona wana interview professionals kadhaa. Kuna wale ma accountants, kuna wale mawakili, kuna wale economists, kuna watu kadhalika ambayo wametoka kwa different professions. So hawa watu hiyo speciality yao wakienda kuangalia na kuhakikisha kwamba zile program za IEBC zimetekelezwa kwa njia sawa kabisa, labda tutakuwa na better trust kwa IEBC vile tulikuwa na kwa ile interim body ambayo ilikuwa pale wakati tulikuwa tunapitisha katiba. Ndio.
Naam, IEBC yenyewe ina kibarua kikubwa, na pengine kuna hili swali ambalo sasa hivi kuna chaguzi ndogo ambazo zimekuwa zikifanyika humu nchini, hata ingawa tume ya IEBC yenyewe haina ile idadi inayotosha ya makamishna, na ndipo sasa hivi tume yenyewe inafanya lile juhudi ama juhudi za kutafuta makamishna zaidi ili idadi iwe sawa. Pengine tuzungumze kuhusiana na IEBC kwa sasa hivi ambayo inatekeleza chaguzi ndogo. Hapo kesho tunatarajia katika eneo la Kiambaa. Pengine inafanya kazi kwa chini ya sheria zipi bila ile idadi ya kutosha?
Ni swali nyeti, swali kubwa sana, kwa sababu kumbuka kwamba kulingana na katiba inasema kwamba kamishna lazima wawe watatu, wakiwa wachache zaidi, na wakiwa kamili, yani namba kamili ni wasaba. Na hivyo ndio tumekuwa tukijua. So commissioner wakiwa watatu ni sawa. Hata wakati wale wanne wali resign, tukasema bado commission inaweza ikaendelea. Na kuna koti fulani, high court tena, judge fulani ambaye alisema kwamba ni sawa kwa sababu kulingana na ile quorum ya katiba wako sawa. Lakini kumbuka tena high court bench ya judges watano wale walikuwa nasikiza ile kesi ya BBI. Wakati walikuwa wakiamua hiyo kesi tena wakasema kwamba wale commissioner watatu hawana quorum kwa sababu kulingana na zile statutes ambaye hao wenyewe zile rules na regulations walitoa na ile statutory law au quorum ni watu watano, wakasema kuna quorum ya kufanya hiyo kazi ya referendum. So sasa na wakati huu iko Court of Appeal, tunangoja August tarehe 20 tupate hiyo decision ya Court of Appeal. So wakati huu hatujui kwamba kulingana na sheria tutasema ni nini, kwa sababu ukiniuliza kama wakili, katiba ndio kubwa. Na katiba imesema kwamba quorum ni commissioner watatu, lakini High Court ilisema kwamba quorum ya referendum lazima iwe ni watu watano. So wakati katiba ilikuwa inasema quorum ya watu watatu, walikuwa natarajia ni quorum ambayo iwezi katekeleza referendum process na ni quorum tu ya labda kufanya kazi zingine, lakini sio kitu kubwa kama referendum. Na kila kitu ambaye IEBC inafanya ni kubwa kwa sababu hata ikiwa ni by election, tuseme hata kama ni by election ya MCA, MCA ni mtu muhimu sana pale katika ile ward, na ikiwa kwamba ile IEBC ambayo inafanya hiyo by election ya MCA haina ile quorum ambayo inatakikana kulingana na maoni ya koti ya kuweza kufanya kazi mzuri, then It is unfair to wale watu ambaye wanatoka katika hiyo ward ambaye wanafanya hiyo by election. So tunangoja sana kwa hamu kusikia Court of Appeal watatuambia ni nini, lakini Chebukati na timu yake walisema kwamba kwa sababu wamekuwa wakiendeleza by election na kuna koti ilikuwa imesema tayari quorum ni watatu na wanajua quorum ni watatu, wataendelea kwa sababu bado tunangoja maoni ya Court of Appeal. Nakumbuka kulikuwa na maoni ni different courts, lakini zote ni high court. So hiyo maoni ya Court of Appeal ndio labda itafunga mkono ya IEBC kabla waende Supreme Court. Ndio.
Pengine mwisho tunapotamatisha tuzungumze kuhusiana na uchaguzi mdogo hasa katika eneo la Kiambaa, na tunapolinganisha na chaguzi ndogo ambazo zimepita hapo awali, kumekuwa na ghasia ambazo zimeshuhudiwa. Mara nyingi unasikia kwamba wanaolaumiwa ni wale viongozi, pengine unasikia gavana kutoka eneo fulani, mbunge fulani, wanaowakilisha pande fulani walizua zile ghasia ama walichochea zaidi. Na sasa hivi wiki hii yote macho yote yanaangazia tume ya IEBC inapozidi kupiga msasa wale wanaotaka ama wale ambao wanapigania ile nafasi ya kuwa kamishna, na kuna chaguzi ndogo hapo kesho. Jinsi ambavyo shughuli yenyewe itatekelezwa kesho itakuwa na athari gani katika mchakato huu wa IEBC wa kuchagua makamishna na hata katika imani ya Wakenya tunapoelekea katika uchaguzi mkuu?
Tayari kuna swali mingi kwa sababu tuko na corona na IEBC walitoa regulations ya kusema campaigns wakati wa corona, hata kama ni by election, inatakikana kupendekezwa kwa njia gani, lakini hatujaona IEBC wakitoa maoni yoyote ya kusema kwamba kuna campaign team fulani ama kuna mtu ambaye ametolewa katika ile ballot paper kwa sababu ameenda nyume ya zile sheria ambaye hao wenyewe IEBC wametoa. Na corona haiendi mahali, bado iko hapa na strain inazidi kuwa tofauti ambaye inakuja na athari zaidi na ile ilikuwa mbeleni. So tukienda general elections na IEBC inatuonyesha kwa hizi by election ambaye ni ndogo sana ukilinganisha na ile general election, hawezi wakahakikisha. Ni swala kubwa sana ya kuangalia ni njia gani, kwa sababu ingekuwa wamechapa mtu mmoja, sio kuchapa na kiboko, lakini na sheria kufunga mtu ama kutoa mtu pale, watu wangekuwa wanafanya campaigns wakifuata zile COVID regulations, tungeona labda inatendeka. Lakini wakati huu nafikiri watu wengi wana hofu, kwa sababu tunaona kwamba campaign zikizidi, labda corona itatumaliza sisi kama Wakenya, na ndio maana unasikia watu wengi wanajiuliza kweli tuko tayari kwenda kwa general election next year. Ukiangalia jinsi ambaye tume labda imejaribu kufuatilia, kuna nchi zingine tumeona hapa Afrika wamekuwa wakifanya election na tumeona kwamba campaign zao zimekuwa ni basically online. Wamejaribu kufanya campaign tofauti kuhakikisha kwamba wananchi hawatawekwa hatarini kwa sababu ya ile campaign ambaye wanasiasa lazima wa campaign, kuhakikisha kwamba campaign inafanywa kwa njia tofauti. So IEBC wana kazi kubwa sana na labda hawa wanne ambaye wataingia, ikiwa watapitishwa na ikiwa president atapitisha, kwa sababu ni mtindo. Tunakumbuka kama wale judges tulikaa miaka 3 karibu tukingoja president apitishe. So ikiwa president atapitisha haraka na waanze kazi, wana kibarua kubwa tayari. Ndio.
Naam, pengine tukimalizia tu kwa kifupi tuzungumze kuhusiana na jukumu la IEBC katika kuhakikisha kwamba hakuna ghasia ambazo zinashuhudiwa. Manake unaposikia pengine kiongozi fulani wamekuja pale ama wamekuja na kundi fulani kuzua ghasia, huwa wanaelekeza lawama kwa upande wa IEBC kusema ya kwamba pengine kura hazikuwa zimewekwa vyema, hazikuhesabiwa vyema. Tunapoelekea katika ule uchaguzi mdogo hapo kesho, IEBC inastahili kufanya nini tofauti ili kuhakikisha ina imani ya wale wapiga kura na vile vile imani ya wale wawaniaji?
Unajua, kwanza ukikumbuka wakati wa ile by election ya Kibra, kwanza nikirudi nyuma kidogo, general election tofauti na ile election ya 2013, Chebukati na timu yake walituambia kwamba register ni moja. Wacha ile register tulikuwa tunaambiwa 2013 kuna green, kuna red, kuna black. Chebukati akasema register ni moja. Watu wote wakajua sisi kama Wakenya tuna register moja. 20, sikumbuki ni mwaka gani, lakini ile by election ya Kibra, Chebukati mwenyewe tena wakakuja wakasema kwamba kuna ile register kubwa na kuna register ndogo. Hao wenyewe tena wakaanza kuleta register zingine. So ikiwa kwa sababu wakasema ati ndio maana Mariga aliweza akajiandikisha kama mpiga kura nje ya hiyo constituency. So watu wakauliza swali, ulisema register ni moja, so ni register gani walifungua? Sasa wakati huu tukiendelea mbele, lazima tuhakikishe kwamba wakati wa by election register itakuwa ni register moja ambayo inajulikana. Mtu akienda pale, ukipata jina yako unajua utapiga kura. Ndio.
Bila shaka, na tunatumai ya kwamba wananchi wataweza kurejeshewa ile imani ambayo walikuwa nayo katika tume ya IEBC angalau wakati ambapo tunaelekea katika ule uchaguzi mkuu.
Kweli kabisa.
Hivyo basi, shukran sana Milly Lwanga kwa muda wako na vilevile kwa majadiliano haya. Tutaendelea na mazungumzo haya siku nyingine, hasa wakati ambapo tunaelekea katika ile uchaguzi mkuu. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Milly Lwanga ambaye ni wakili. Tunajaribu tu kupiga msasa tume ya IEBC ambayo kwa sasa hivi inaendeleza lile jukumu la kuwasaili wale ambao watachukua nafasi ya makamishna wane, na vilevile hapo kesho wanajiandaa kwa ule uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Kiambaa. Na hivyo basi ni mazungumzo ambayo yanatufikisha kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Mimi naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Jackie Wambiru anakuletea taarifa zaidi katika kitengo chetu cha Lunchtime News. Kwaheri.